Jeshi la Israeli limezidisha operesheni katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, zikilenga seli za wanamgambo wa Kipalestina, huku wakiweka vizuizi barabarani na kuitenga jamii kutoka kwa ulimwengu wa nje. Kupanuka kwa ghafla kwa operesheni za usalama za Israeli katika Ukingo wa Magharibi kumesababisha vifo vya watu wasiopungua 10, wakati ambapo kunashuhudiwa kuanza kwa mchakato tete wa kusitisha mapigano huko Gaza, mateka wa Israeli wakiachiliwa kwa hatua na pia kuondolewa taratibu kwa vikosi vya Israeli. Hatua hiyo pia inakuja wakati Israel na wengi katika vuguvugu la walowezi wakihisi kutiwa moyo na maneno ya baadhi ya maafisa katika utawala wa Donald Trump ambao umependekeza kwamba Israel ina haki ya kibiblia kunyakua sehemu kubwa au yote ya Ukingo wa Magharibi ambako ni nyumbani kwa Wapalestina zaidi ya milioni 3. Waziri wa Ulinzi wa Israel, Israel Katz, amezungumzia hali mpya katika Ukingo wa Magharibi akisema jeshi litatumia mbinu walizojifunza katika mashambulizi ya Gaza katika juhudi zake za kutokomeza makundi ya wapiganaji na kwamba watahakikisha kuwa ugaidi haurudi katika maeneo hayo. Kambi ya wakimbizi ya Jenin kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi, eneo lenye vichochoro vyembamba ambalo kwa muda mrefu limekuwa ngome ya makundi ya wapiganaji, limekuwa ndiyo kitovu cha kampeni ya hivi punde zaidi ya jeshi la ulinzi la Israel IDF. Katz amesema kwamba operesheni Ukuta wa Chuma itaondoa magaidi na miundombinu ya ugaidi katika kambi, kuhakikisha kuwa ugaidi haurudi kambini baada ya operesheni kumalizika, na kwamba litakuwa ni somo la kwanza kutoka kwa njia ya uvamizi wa mara kwa mara huko Gaza. Ameongeza kuwa lengo la operesheni huko Jenin ni kubwa zaidi kuliko uvamizi uliopita. Gavana wa Jenin Kamal Abu Al-Rob jana Alhamisi ameiambia CNN kwamba mamia ya raia wameondoka kambini hapo na kwamba kambi hiyo ilikuwa karibu tupu, huku maji yakiwa yamekatika na eneo hilo likizingirwa. Operesheni za hivi punde za IDF zimehusisha kujenga vizuizi zaidi katika Ukingo wa Magharibi, ambapo tume ya kupinga ukoloni na Ukuta wa Chuma imesema kuwa hadi sasa kuna zaidi ya vituo 900 vya ukaguzi vya kijeshi, ikijumuisha zaidi ya milango 173 ya chuma iliyowekwa tangu Oktoba 2023. Al-Rob amesema operesheni ya sasa ya jeshi la Israel IDF imekuwa mojawapo ya operesheni kubwa na kali zaidi kuwahi kushuhudiwa, ambapo zaidi ya watu 20,000 wamekimbia makazi yao kwa Ukingo wa Magharibi na wengine wengi wamekamatwa. Televisheni ya Palestina imeripoti kwamba IDF imeweka vizuizi karibu na Ramallah na kukifunga kijiji kimoja katika eneo hilo, na zaidi ya hayo imesema vituo vya ukaguzi vya kijeshi katika eneo la Nablus vimeimarishwa na kuwaacha maelfu ya watu wakiwa wamekwama huku kukiwa na kusubiri kwa muda mrefu. Watu pia hawakuweza kuondoka Yeriko ambako vituo vya ukaguzi vya kijeshi vilikuwa vimefungwa, na waandishi wa habari wa Palestina wameripoti kwamba hewa ya kutoa machozi imetumiwa dhidi ya watu waliokuwa wakisubiri katika kituo cha ukaguzi cha Yeriko. Wizara ya Afya ya Palestina siku ya Jumatano iliripoti kwamba mwanamke mmoja alifariki kutokana na mshituko wa moyo katika kituo cha ukaguzi karibu na Hebron baada ya IDF kuzuia gari la wagonjwa lililokuwa likimuhamishia hospitalini. Mustafa Barghouti, mwanasiasa huru wa Palestina, ameiambia CNN kuwa safari kutoka Ramallah hadi Yeriko ambayo kwa kawaida huchukua dakika 45 sasa inaweza kuchukua hadi saa 5 kwa baadhi ya siku. Amesema wengi wa wanaharakati kutoka kaskazini na kusini mwa Ukingo wa Magharibi wamezimia, huku walowezi wa Israeli wakitembea kwa uhuru na kuendelea kushambulia magari ya Wapalestina barabarani. Naye mkurugenzi wa kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini wa Baraza la Wakimbizi la Norway NRC Angelita Kareda amesema kwamba wanaona mifumo ya kutatanisha ya utumiaji nguvu kinyume cha sheria katika Ukingo wa Magharibi ambayo siyo ya lazima, isiyobagua na isiyo na uwiano, na kwamba hali hiyo ni mwangwi wa mbinu ambazo majeshi ya Israel yamezitumia huko Gaza. Jeshi la Israel IDF limesema kuwa vituo vya ukaguzi ni chombo kinachotumiwa katika vita dhidi ya ugaidi kuwezesha harakati za raia wakati wa kutoa safu ya uchunguzi ili kuzuia magaidi kutoroka. Operesheni hiyo ilianza siku mbili baada ya hatua ya kwanza ya kusitisha mapigano huko Gaza kuanza na inaonyesha mabadiliko katika mwelekeo wa serikali ya Israel. Waziri wa fedha wa mrengo wa kulia Bezalel Smotrich amesema kwamba wameanza kubadilisha dhana ya usalama katika maeneo aliyoyataja kama Yudea na Samaria, ambayo ni maneno ya kibiblia ambayo Waisraeli wengi hutumia kuelezea Ukingo wa Magharibi, akisema kwamba hiyo ni katika kampeni ya kutokomeza ugaidi katika eneo hilo. Pia amedai baraza la mawaziri limeamua kuwa usalama katika Ukingo wa Magharibi umekuwa lengo rasmi la vita kwa Israel. Makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza yameruhusu vikosi vya usalama vya Israel kuelekeza nguvu zake kwenye Ukingo wa Magharibi ambako makundi yenye mfungamano na Hamas yamejipanga zaidi. Hata hivyo, kuna hatari kwamba hatua kali za kijeshi za Israel katika Ukingo wa Magharibi zinaweza kuweka makubaliano ya usitishaji mapigano huko Gaza chini ya matatizo. Israel Katz amekuwa akidai mara kwa mara kuwa Irani ndiyo inayohusika na kuongezeka kwa shughuli za wanamgambo katika Ukingo wa Magharibi na inasambaza silaha kwa makundi hayo. Amesema Israel haitaruhusu Yudea na Samaria kuwa kama Gaza au kusini mwa Lebanon na kwamba itachukua hatua ya kukata misimamo ya Iran kwenye kambi za wakimbizi katika Ukingo wa Magharibi na kuhakikisha usalama wa jamii na wakazi. Maafisa wa Israeli wamesema kuwa mamlaka ya Palestina PA imeshindwa kukabiliana na kuyatiisha makundi ya wapiganaji. Operesheni ya mwezi Disemba ya vikosi vya usalama vya Palestina dhidi ya wanamgambo huko Jenin haikutoa mwafaka wa kuyadhoofisha makundi ya wapiganaji ya Brigedi ya Mashahidi wa Al-Aqsa, Jihadi ya Kiislamu ya Palestina na Brigedi ya Kasim ambayo kwa pamoja yanapigana chini ya bendera ya kikosi cha Jenin. Zaidi ya walowezi 500,000 wa Kiyahudi wanaishi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel ambao ulitekwa na Israel kutoka Jordan katika vita vya mwaka 1967, huku makazi hayo ya Wayahudi katika ukingo huo yakiwa yanachukuliwa kuwa haramu chini ya sheria za kimataifa. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.